Rais Jakaya Kikwete ameuagiza uongozi wa wilaya ya Kinondoni kuhakikisha kuwa maeneo yote yenye mafuriko ambayo yamesababishwa na uzibaji mitaro ya kupitishia maji ikiwemo ujenzi wa nyumba juu ya mitaro kubomolewa mara moja ili kuwanusuru wananchi ambao wanaendelea kutaabika kutokana na nyumba zao kujaa maji. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Agizo hilo amelitoa wakati akiwa katika ziara ya ukaguzi wa athari za mafuriko katika eneo la Tegeta Basihaya wilayani Kinondoni, ambapo zaidi ya nyumba 1500 zimefurika maji na wakazi wake kuzikimbia. Akiongea na watendaji wa halmashauri hiyo pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Rais Kikwete, huku akionyesha kukasirishwa na maelezo ya watendaji hao, amesema haiwezekani watu waendelee kuteseka na kulala nje, huku watendaji hao wakiendelea kutafakari na kujadili mafuriko bila kuchukua hatua za haraka.
Bilioni 3 kuyatoa haya maji hapa yaende kwenye njia yake. Mnataka kufanya nini?
Mkuu, kwa ile permanent solution ambayo ilikuwa napeleka
Sasa hivi lazima maji hayatoke, watu waishi. Usizungumze mpango wa muda mrefu mpaka utakapokuwa na pesa za mpango wa muda mrefu, watu watakuwa wanaishi wapi? Hey, sikiliza, there's an emergency, do an issue emergency. Hawa wamefanya wewe, kumekuwa na emergency, wamechukua yale mapampu yale, ni kutoka kule bandarini na makampuni gani wamemobilize pale zile pumps, heavy duty pumps. Sasa nyinyi mna pampu 27 na maji bado yamekaa hapo. Pampu kweli hizo? Pampu za kumwagilia maji.
Pamoja na maagizo hayo, Rais Kikwete pia amewataka wakazi wanaoishi mabondeni hususan katika bonde la mto Msimbazi, Mkwajuni na Magomeni waanze utaratibu wa kuondoka maeneo hayo, huku wakiahidi kuwa serikali itawatafutia viwanja maeneo mengine kwa wale wasiopata.
Wape viwanja kwenye maeneo hayo, kwa sababu maisha haya ni maisha yatakuwa na jinsia. Unatengeneza, unapata hasara, baada ya miaka 2 narudi tena. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, lakini tutasaidiana kwa kile tunachoweza kusaidiana kwa kipindi hiki cha sasa cha matatizo. Viongozi watapita, tuna namna ya kusaidiana, lakini jawabu la kudumu kwenye maeneo haya, ndugu zangu, ni kukubali kuhama.
Baadhi ya wananchi na wakazi katika eneo la Tegeta wamesema mafuriko hayo yanatokana na ujenzi usiozingatia sheria, ambapo baadhi ya watu wenye uwezo wamekuwa wakijenga kwa kuziba mitaro ilikuwa ikipeleka maji baharini, ambapo hivi sasa maeneo yao yamekuwa mito isiyokauka.
Tutolee maji kwanza baba, kama njia itatengenezwa tunaomba tutolee maji tu kuliko vitu vingine vyote. Maji yatolewe tu mwanangu, kweli watoto wanapata shida, utakaa wapi? Maji yatolewe. Mheshimiwa, mtu aliyemjengea hicho kibanda ameshakufa kweli, tena ndugu yako kabisa.
Wamezuia maji, yani zamani kulikuwa na maji yanaweza kutoka yakaenda eneo lingine, lakini baada ya wakazi wa eneo hili kujenga, wameblock zile sehemu ambazo zilikuwa zinapitisha maji kwenda kule. Zamani barabara ya Old Bagamoyo ambayo iko kule chini, maji yalikuwa yanapita yanaenda mpaka kule baharini.
Jamani baba, nisaidie hata buku 2 tu baba mzazi. Naomba jamani muombe baba.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.